Bongo Trendy TV.
Kuna legend, icon, watu wenye mziki wao Tanzania, Brother Bushoke, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa?
Shwari kabisa.
Kama kawa. Last time nilikutana naye katika mchakato wa TMA, Tanzania Music Award. Safari hii umekuja kumsupport mdogo wako. Umekuwa mtu ambaye unatoa support kwa wadogo zako. How do you feel na kwa nini unapenda kuwapa support wadogo zako?
Mimi kwangu ni privilege, ni nafasi kubwa kwa sababu wao ndo wananialika na nashukuru Mungu kwa sababu mimi nakuwa sina mawasiliano nao, kwa wananialika kutokana na uhitaji au kutokana na mchango ambao wanaona mimi naweza nikauweka, lakini mimi naona kwangu ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nafurahi na kuanza mwaka kama hivi, na nadhani ni baraka tosha. Yani namshukuru Mungu kwa hilo tu, kuanza mwaka kama hivi na kumaliza mwaka 2022 na kuanza 2023 kama hivi ni heshima tosha, yani ni privilege. Kwa hiyo na appreciate kila kitu.
Natamani kufahamu Brother Bushoke, ili umdefine huyu ni msanii mkali, vitu ambavyo wewe unaviangalia. Mara this time kumekuwa kuna mambo mengi sana. Kuna ma YouTube, kuna ma stream yanafanya watu wa define wasanii wakali. Kwa kweli msanii gani unasema huyu ni mkali?
Msanii mkali ni msanii mkali tu, kama Dr.
Tidi Mnyama.
Khalid pale. Dr. Khalid huyu ni msanii mkali.
Tidi Mnyama ni nani?
Sorry, si mheshimiwa, namsalimia mheshimiwa kwani
Tidi, kuna kauli ameongea kwamba ni msanii mkali wa muda wote.
alikuwa ananiuliza kati ya wasanii wakali, nikasema kama huyu anayekuja Dr. Khalid. You look beautiful Dr. Khalid.
Bwana leo Top in Town umepiga kikapteni leo.
Thank you.
Anaweza tuendelee. Utaweza Tidi. Okay, sawa. Nice. Okay, sawa. Siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana kwenye mziki. Lakini kama kiki zimechukua muda mrefu sana ama zina boost mziki. Unaamini katika kiki au unaamini katika mziki mzuri? Maana siku hizi msanii lazima afanye attention kidogo, atoe ngoma.
Amna kiki, kila kitu kina muda wake, yani kiki na muda wake na mziki una muda wake. Yani kwamba inapotakiwa ufanye kiki unafanya kiki, inapotakiwa ufanye mziki ufanye mziki. Kama hapo stejini ni mziki, hapo hamna kiki. Hapo kiki labda sijui utafanyaje, utavua nguo, lakini kama bado watu wanakuhitaji stejini utavua, bado watahitaji uimbe. Kwa hapo ni mziki tu. Kwa hiyo kiki ina muda na mziki una muda wake. Kwa hiyo kila kitu kifanye kwa muda.
Sawa. Hapa kati bana kumekuwa kuna mambo mengi sana. Wakati mimi nafanya mziki, mimi niko bado mdogo sana. Mamangu alikuwa na sonara Mbagala. So ni kwa gari za Mbagala kuna sana ngoma zako zile kwamba ile mali zako si utazikwa na nini na nini, kwa Mungu hakuna hivi na hivi. Nilikuwa mdogo sana. So nikawa na appreciate ngoma zako na ile ngoma uliyoimba na Juliana.
Maswali anaoniuliza ndo sasa hivi anakuhusu wewe.
Unasikia na? Kulikuwa kuna mambo mengi sana. Miziki yenu ilikuwa inaishi muda mrefu.
Sawa sawa mdogo wangu.
Siku hizi miziki ya wasanii haiishi muda mrefu. Je, ni miandiko yao ama je kwa sababu wanatoa sana nyimbo mara kwa mara zinafanya ngoma zisiishe? That's why Bushoke ngoma zake zinaishi, ndio maana ni icon, pengine kama Bob Marley wa Bongo.
Kwanza nakushukuru kwa hilo. Mimi nadhani mambo ni mengi, hamna sababu moja kwamba sababu ya wimbo usidumu inaweza ikawa sababu nyingi. La msingi kila mtu afanye kazi yake kwa kuzingatia kazi, asiangalie kiki wala usiangalie sijui viewers wala followers. Wewe fanya kazi, hakikisha kazi yako imefanyika vizuri, mambo mengine yatakuja baadaye.
Sawa. Hapa kati kulikuwa kuna list ya wasanii ikazua gumzo kidogo. Mameneja wa Diamond walikuwa na maono yao ya kutaja list ya wasanii wao. Tumeona kama Barack Obama anataja listi, wakina Trump anataja listi, lakini kibongo watu wamechukua kama personal sana. Hata nyinyi zamani inawezekana kuwa kuna watu wanataja listi zao za wasanii. Unashauri nini wasanii kutake vitu personal kwenye maono ya watu? Tumeona baadhi ya wasanii wanakuwa na take vile vitu personal, labda unaweza ukacomment kwa mdogo wako pale kumrekebisha, lakini anaweza akachukua personal kwamba why ka comment hivi, why Bushoke aenda kwa Diamond kungumia kuja, pengine hajui kama ulikuwa wapi. Wana tabia kutoka kutake vitu personal. Unawaambia nini wadogo zako?
Kila mtu ana hisia zake, kwa hiyo Huwezi kumlimit mtu kwa hisia zake. Atakaye kasirika ndo yuko natural, ndo kakasirika hivyo. Atakaye furahi amefurahi. Kwa hiyo la msingi ni kuheshimiana tu. Yeah.
Pengine unamisi kufanya collaboration na wadogo zako wa sasa hivi, kwa sababu still wanakuheshimu, wamekupa nafasi ile ile kama brothers. Sijai kumsikia msanii wa kizazi kipya na kuzungumzia negative katika maisha yangu, sijai kuona. Nafikiri the unavyoishi nao wanaweka bond zao za heshima. Unatamani siku moja kwenye comeback yako ya EP labda album, wadogo zako au vigogo wakina Jay Melody, wakina Marioo, wakina Ibra wakae?
Yaani wadogo zangu wote mimi nawapenda sana na nawapongeza sana kwa kazi wanazofanya. Wanani inspire, natamani kufanya nao kazi na one day yes nitafanya nao kazi, wote wanaoimba vizuri na nawapongeza sana. Yaani mimi ni rafiki wa kila mwanamuziki regardless anaimba vizuri au vibaya, lakini kwa sababu music is music, tumekuja kufanya music ni kuburudisha watu. Kwa hiyo mimi na support wanamuziki wote. Ndio maana umeona TID anaingia nimesalimiana naye, kwa maana wanamuziki wote ni rafiki zangu.
Okay, sawa. Kwa kumalizia hili, Bushoke hana utimu, Diamond ni mdogo wake, Alikiba na nani, Alikiba ni mdogo wake, Konde ni mdogo wake, Rayvanny ni mdogo wake. Tusitegemee kukuona katika utimu katika hawa wasanii kumsupport huyu kumtenga huyu.
Hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni kila msanii, hata wakitokea hapa wote, hamna msanii ambaye mimi na timu naye wala na urafiki naye, lakini tuna heshima. Yaani naweza nikaa sina namba yako ya simu, lakini tukikutana lazima tuheshimiane kwa heshima na kuelewana. Mimi namjua huyu ni nani, yeye anajua mimi ni nani. Kwa hiyo hatuna timu na hatuna sababu ya kukaushiana kwa sababu ya timu. Timu Simba na Yanga tushaweka kando.
Mimi nakushukuru kwa time yako labda, lakini ninaombi tu, tumekumisi brother. Mimi nimekumisi, nimemisi combination yako na yule demo wa Uganda, usiende mbali nami, mimi bado nakupenda. Si nilikuwa bado mdogo, lakini kwenye simu yangu ninao, ni favorite song. Tumekumisi, labda neno lolote la kuzitia nguvu mashabiki zako, labda tutegemee chochote, maana ni mwaka mpya, mwaka jana ushapita tena. Cha kumalizia, labda tutegemee nini mashabiki zako, especially sisi wadogo ambao tulikusikiliza tukiwa wadogo, lakini bado tunaona legacy yako na gap lako katika game.
Kwanza kwa kama ulinisikiza ukiwa mdogo, ni kumshukuru Mungu kwamba leo tuko pamoja. Lakini pia ninachoambia mashabiki ni kwamba wasubiri mziki mpya. Yaani Mungu amenijalia umri na maisha marefu, tupo 2023, sio for nothing au kwa sababu ya kurusha tu haya mafataki. Tupo kwenye huu mwaka kwa sababu ya kufanya mambo mengine. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia, very soon mtasikia kazi mpya. Thank you so much.
Mimi nakushukuru sana. Sawa. Bana, nilikuwa na brother Bushoke as no legend ambaye ana alama yake katika muziki wa Bongo Flava, muziki wa mdana wote, ana alama zake ambazo ameweza kuzitengeneza. Kwangu mimi ni bahati kubwa sana kufanya naye exclusive kwa mara ya pili. So, chi.
Bongo Trendy TV.